Nasemaje? Hapa duniani hatuna pensheni nyingine zaidi ya hii. Yaani kama unajijua kabisa wewe ni mfuasi wa Mungu na uko hapa kwa nia nzuri na umekuja bila kushinikizwa, naomba usimame, ucheze, ujiachie. Hatutegemei kupata pensheni nyingine chini ya jua. Makofi na vigelegele. DJ, twende kazi. Wewe. Happy masista wa St. Clara.
Ninakushukuru Baba Mungu wangu kwa mema unayonitendea Baba.
Wacha tukushukuru.
Zote ninawaza jinsi gani nitalipa nini mimi kwa shukrani.
Eti. Wewe.
Nisiposema neno asante, nisipokiri wema Mungu, ulimi wangu ukatamani
Jiachie. Wewe. Ehe.
Nisipokiri wema Mungu, ulimi wangu ukatamani
Cheza, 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 cheza.
Yote uliyoyatenda juu yangu, nashindwa kusimulia Baba.
Haiwezekani kusema jamani.
Machozi yenye upendo.
Tujipongeze tena. Sasa wakati mnakwenda kukaa, mwangalie jirani yako, mwambie umependeza sana. Yote hii ni kwa ajili ya Mungu. Warudishe taratibu.
Johnson Sound ndio habari ya mjini.
Nipishe njia, nipeni nafasi, nimuoneshe Mungu nilivyofurahi. Nitamwimbia, ngoma nitacheza, nimuoneshe Mungu nilivyofurahi.
St. Clara safi! St. Clara moto! Sema tuna jambo letu. Hapo kuna watu wanakunja uso. Jirani yako, tuna jambo letu. Yes, na lazima litimie kwa kishindo kikubwa. Ama vipi? Tunakubali eh? Tupungiane kama tunakubali. Asante sana. Ukija katika maandiko tuliambiwa mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha mpaka atakapokuwa. Lakini weka hazina yako mbinguni, maana kuna nini? Hakuna nondo wala unafikiri utapanda ngazi ufike mbinguni ukaweke pesa? Unafikiri utapeleka simenti mbinguni ukaweke? Tunaweka wapi? Ukifika mbinguni unakuta hazina yako imejaa. Haleluya! Tujipongeze kwa makofi kidogo.